Ni sababu zipi ambazo zinamfanya mtu ambaye ameomba visa ya matembezi ya kuja Marekani kunyimwa visa? Kumbuka, watu wengi wanaomba visa Marekani, kama kuna watu 10, 7 mpaka 8 kati ya 10 wanaomba visa ya matembezi ya Marekani maarufu kama B1 B2. Wengine wanaita tourist visa, pleasure, visiting. Lakini vile vile ukija hata kwenye mikutano utapewa visa ya B1 B2, business visa. Sasa basi, utakapoomba visa ukanyimwa visa, utapewa barua ya kunyimwa visa. Ile barua ni barua ambayo kila yeyote atakayenyimwa visa atapewa barua ile ile kama umeenda kuomba visa matembezi. Barua ile itakuwa na sababu ya ujumla kuonesha kwamba umeshindwa kutoa uthibitisho, umeshindwa kumshawishi mtoa visa, yaani consular officer, kwamba mimi nataka kwenda Marekani, lakini nikifika Marekani sitoshawishika kubaki kule, muda wangu wa kukaa, muda wangu wa matembezi ukiisha, nitarudi nchini kwangu. Sasa ukishindwa kumshawishi, ukishindwa kutoa uthibitisho huo, ndio sababu kubwa ya msingi ya kuweza kunyimwa visa. Lakini sasa sio kila wakati utakapoenda kwenye ubalozi wa Marekani kwenye interview watahitaji hizo dokumenti zako hata wazione. Wana uwezo wa kunyima visa hata kabla hawajaangalia dokumenti zako. Wanafanya maamuzi kwa kutumia njia gani? Sasa kuna vitu ambavyo inabidi uvizingatie unapotaka kuomba visa ya matembezi ili upunguze makosa ambayo yatapelekea unyimwe visa. Kumbuka ni kwamba kuna watu ambao wana vigezo vyote vile vile wananyimwa visa. Kuna watu hawana vigezo vyote, bahati nzuri tu siku wameenda vizuri wamepata visa. Ila tuondoe vile vitu ambavyo vinapelekea makosa. Sasa vitu hivi navigawa katika makundi kadhaa. Kundi la kwanza, tunaanza na wewe mwenyewe muombaji wa visa. Una vigezo gani ulivyo navyo? Umejiandaa namna gani? Nasema kuna bahati, lakini maandalizi unayo? Ninaposema umejiandaa namna gani, ni kwamba angalia profile lako linaaminika. Sio kwenda ubalozini kusema kwamba mimi naipenda sana nchi yangu. Wanataka kuona uthibitisho. Umejiandaa namna gani? Bwana, mimi sasa hivi ni mwanafunzi wa mwaka wa 3 chuo. Kwa kama ni mwanafunzi wa chuo kikuu siwezi kuacha chuo nikabaki Marekani. Hiyo ni moja kati ya evidence. Mimi nina kazi, nafanya kazi katika kampuni A. Hii kampuni A kipindi hicho nitakuwa na ruhusa. Hii kampuni A inanilipa kiasi fulani. Kwa sababu kwenye fomu ya visa hayo maswali yote yanaulizwa. Una elimu gani? Unafanya kazi gani? Unaingiza kipato gani kwa mwezi katika hela ambayo ni ya nchini kwako? Kama ni Mkenya, Kenya ni shillings kiasi gani kwa mwezi? Wewe ni Mtanzania, Tanzania ni shillings kiasi gani? Wanataka katika local currency unaingiza kiasi gani? Sasa hivyo vitu sio vya kuvijitajia tu. Kuna watu wengi wanavyoenda kujaza hiyo fomu hawaangalii hivyo vitu. Mtu anasema bwana, mimi elimu yangu ni form 4, alafu anaonesha pale kipato. Mtu anakushauri andika kipato hiki hapa kikubwa, unaweka kipato dola 3,000. Sasa utaconvert kwa hela nchini kwako ni shilingi ngapi au ni kiasi gani? Sasa dola 3,000 wewe umesha form 4, unapataje dola 3,000 kwa mwezi? Uko katika nchi developing country, unafanya kazi gani? Unasema mimi ni assistant, mimi nafanya kazi ya customer care.
Customer care gani ambaye analipa dola 3,000? Kwa lazima uangalie profile yako ni lipi, elimu yako, kazi yako na kipato. Hivi vyote lazima viendane. Hicho ni kitu cha kwanza. Kwa wenyewe wakiangalia ile form ya visa, umeandika unapatikana dola 3,000, alafu unapata chanzo cha fedha zako unazozipata ni kazi ulionayo, umetaja kazi yako ni iko wapi, kampuni gani, alafu wanaangalia na elimu yako, tayari unajua umeshadanganya, sio kweli. Hata usipoona evidence, hata usipouliza document yote ile pale, wanajua wewe ni muongo tu. Haya, kitu kingine ni hiki hapa. Kama una biashara umeisajili, ndio unasema profile lako. Una biashara isajili. Una biashara fungua bank account ya biashara. Unatumia M-Pesa, tumia M-Pesa business ile ya lipa namba au pay goods, sijui unahitaji, unachukua ile pale. Lengo kubwa ni kwamba una uwezo wa kutoa business transaction kama evidence. Tatizo unasema mimi na biashara, biashara hujaisajili kwenye serikali. Unasema una biashara, biashara yenyewe unauza kwenye Instagram. Yes, unaweza unapata hela, lakini ubalozi utaprove vipi kama ile hela umeipata kupitia biashara? Manake wewe unakwepa kodi katika nchi yako. Huwezi kusema kwamba wewe unapokea dola, unapata faida dola 5,000 kwa mwezi, halafu hujajisajili hiyo biashara, hulipi kodi. Kama unadanganya katika nchi yako, unakwepa kodi katika nchi yako, je, utashindwa kuvunja sheria ya nchi ya Marekani ambayo wewe hauna ile kwamba hii ni nchi yangu? Utavunja sheria. Kwa kuna vitu vinginevyo inabidi ujipange katika mazingira yale pale. Haya, ukitoka pale inakuja vitu vingine. Kuna watu wengine ukiwa na familia inasaidia. Naposema familia simaanishi mimi niseme na baba yangu na mama yangu, sijui na ndugu na shangazi na babu. Wanaposema familia, bwana, mimi nina spouse, I'm married, nina mke, nina mme, nina watoto. Kama ni mwanamke, mme wako huyu wapo, watoto wao wapo. Inasaidia, sio guarantee. Sasa kuna watu wanafanya makosa haya hapa, badala ya kwenda sasa kusema bwana, mimi kama uko single unaandika single, mtu anaandika married ambaye haiko married, unaandika una mtoto, hauna mtoto. Unadhani kwamba kusema tu una mtoto basi watakupa visa. Usiende kudanganya information muhimu kama hii hapo. Hiyo ni information muhimu sana. Hawakupi visa eti kwa sababu wewe uko katika ndoa. Kwani ni wangapi katika nchi yako mtu yuko Dar es Salaam, spouse wake anafanya kazi Dodoma? Sasa tofauti ya Marekani na Dodoma ni ipi? Si unapanda ndege unaenda nchi nyingine. Kwa kusema kuwa uko married, kusema kwamba una mtoto sio kigezo, ila inasaidia. Ila haina maana kwamba wanaopewa visa wote wana katika ndoa au wana watoto. Kama wenyewe wakiwa wanataka kukupa visa, ukiwa single utapewa, ukiwa married utapewa. Kama ukiamua kunyima visa, ukiwa married utanyimwa, ukiwa single utanyimwa. Haijalishi. Kwa cha msingi ni nini? Andika information sahihi. Kwa sababu unaenda leo unasema kwamba mimi niko married na na mtoto, unadhani utapata, umenyimwa visa. Alafu umeomba green card lottery, ukasema wewe uko single. Umeshinda, unaenda tena ubalozini. Kumbuka balozini ulishaweka fingerprint yako. Ukifika pale balozini, information ulizonazo pale, wewe una mke na una watoto. Unakuja umeshinda green card lottery, mimi niko single. Wanakunyima visa. Au baada ya miezi 7, mwaka mmoja unaenda kuomba visa tena, amekujazia mtu mwingine anakwambia, wewe katu single, siko single bwana, wewe katu single. Unasahau kwamba ulishaandika kwamba uko married na mtoto.
Kwa ni kwamba hizi kuna baadhi ya information za ukasema ukaziungaunga nini, lakini kuna information zingine ambazo usije ukafanya makosa. Huu ni ushauri wangu. Watu wengi wananyimwa kwa sababu hizo ni sababu zinazofuata. Kwa ukija kuangalia kubwa zaidi ni profile lako wewe na evidence yako wewe. Ukitoka pale inakuja swala lingine la asset nyinginezo. Je, mfano una plot of land. Bwana, yes, mimi na plot of land. Sio kama kigezo kuwa na plot of land ndio kama utarudi nchini kwako. Unaweza ukaja huku Marekani ndio ukaamua ukae huku utafute hela, alafu ukajenga nyumba yako au ukafanya biashara yako. Kwa kuwa na asset sio kigezo, ila wanachukulia ni kwamba huyu mtu ana kitu cha kumrudisha labda. Bwana, mimi tayari nina nyumba, mimi nina mashamba, nina investment ya mashamba ya miti na mashamba ya mapapai, mashamba ya mananasi. Ndio maana kama kuna hivi vitu akisha vinakuwa documented kwa majina yako, sio unavinunua tu na viacha tu randomly, vitakuja kukusaidia baadaye kuja kuvicombine vyote. Haya, vile vile hata kama ni mfanyakazi, wafanyakazi wengi unakuta at the same time anaweza kaa kwamba au ni mwanafunzi vile vile akawa na NGO, kuna nani profit organization, unaweza kuwa ndio director, ukawa ni program manager, ukawa ni founder. Kwa hiyo usiwe unafanya tu kitu kimoja kwamba umeishia tu kwamba mimi tu nafanya kazi fulani ndio maisha yangu yote hayo hapo. Jiongeze, ongeza uaminifu ambao tunaita ni trustworthiness. Kwa hiyo hicho ni kitu kingine ambacho kinachoangaliwa katika kufanya decision. Kuna watu wanadhani kwamba invitation letter ina umuhimu mkubwa sana wa wewe kupewa visa. Kwa hiyo akimwomba mtu Marekani, wanaomba nitumie invitation letter, akasema bwana mimi siwezi kutumia invitation letter. Ah, bwana jamaa mnoko yule jamaa roho mbaya yule, hata mimi nije Marekani nini. Invitation letter ukitumiwa, impact yake ni ndogo sana katika kupewa visa. Kazi kubwa ya invitation letter kuashiria mtu kusema mimi nakualika na nakujua, ni kusaidia tu kusema tu bwana, huyu mtu atakaa nyumbani kwangu, kwa hiyo huna haja ya kuprove accommodation utakaa wapi ukija Marekani. Maana yake ni nini? Una uwezo wa kuomba visiting visa, visa ya matembezi, kwamba naenda matembezi Marekani, naenda honeymoon Marekani, bila kuwa na invitation letter, as long tu kwamba una prove kwamba wewe ukienda Marekani utarudi. Hiyo ni moja. Lakini mbili, kama haujawa invited na mtu, yule mtu akasema utakuja kukaa nyumbani kwangu, onesha accommodation hotel reservation yako ni ipi, utakaa wapi, utafanya nini. Hivi unadhani mtu kama Harmonize, Diamond, Burna Boy, sijui kina nani wakitaka kusafiri hahitaji invitation? Akija kuperform, hilo ni swala lingine, kutakuwa kuna masuala ya concert na vitu vinginevyo, lakini ameamua tu kuja kula good time yake. Wanajua ana asset nyingi, anaonyesha bwana, mimi naenda Paris, nitakaa sehemu fulani, nitaenda Marekani, nitaingia Disney, nikitoka Disney nitaenda kuangalia mechi ya Lakers na Clippers, tiketi hii hapa. Akionyesha vile vitu, ah, huyu jamaa ana matatizo. Kwa issue sio invitation letter, issue ni wewe unayealikwa, unaalikika. Wewe unayealikwa una uwezo wa kushawishi kwa kutoa documentation. Mimi sina nia ya kuzamia huko. Kwa hiyo inabidi uwe na hizo documents katika mazingira hayo hapo. Sasa kuna watu wengine wanakuja kuchanganya baadhi ya vitu kwenye documents hapo hapo. Ameandika mimi kazi yangu ni assistant maybe manager, mshahara wangu $500 kwa mwezi. Utagawanya au utazidisha ni shilingi ngapi, how much it is in your local currency, $500 kwa mwezi. Alafu unakuja na bank statement ya 50,000 US dollar, kwa Tanzanian shillings in over 100 million. Umeitoa wapi hiyo 1 million, 100 million, I'm sorry, 50,000 ni 100, 120, 130 million Tanzanian shillings. Umeitoa wapi?
Wanajua wewe hii bank statement ni ya uongo. There is no way ukawa na hii hela, kwa sababu hata ukifanya kazi, hata usipokata kodi, hiyo hela kwa mwaka mzima ukiisave $500 kwa mwaka mzima haizidi $6,000. $50,000 umeitoa wapi wewe? Hata usipokata kodi, ujala, hujafanya nini, ila hela yote inaenda unaenda kuisave. Hata mshahara wako ukiwa $2,000 alafu unaonyesha una bank statement $50,000 na unafanya kazi, huna biashara, huna any other source of income, umeitoa wapi hiyo hela? Kwa kuna kipindi fulani tu anaona kwamba huyu hapa anatudanganya tu, hapa tu anatuzingua. Unaona? Kwa hiyo ukiwa na kila kitu kiko sawa na umejaza form vizuri, ndiyo maana kwamba kama kuna mtu anakujazia form, hakikisha kabla hajasubmit ile form una review pamoja na akwambie kwa nini anajaza kitu fulani na kwa sababu gani. Na wewe unavyotoa hata namba, bwana, mimi nafanya kazi sehemu fulani, mshahara wangu ni huu hapa, hii ndio salary yangu, kuwa reasonable. Mimi nina diploma ya unesi, alafu unasema I get paid $3,000 US. Diploma ya nesi, medical doctor katika nchi yako halipi hiyo $3,000. Wewe nesi unasema unapewa $3,000, umeitoa wapi? Wanajua unadanganya, potea hapa. Kwa kuna vitu ambavyo inabidi tuwe makini katika kuzingatia kujaza form ili iendane na sifa tulizonazo na documents tulizonazo. Ukishakuwa na kila kitu sahihi na umejaza kila kitu sahihi, hapo ndio unamwachia Mungu sasa. Ukikosa umekosa, ukipata umepata. It is not a crime to be denied the visa. Sio kosa la jinai, sio kosa kabisa kwamba ukikosa visa wanakuchapa viboko. No. Kuna watu wameshaomba visa mara 5 wanakosa, mara 6 kapata. Mtu ambaye visa mara 8, mara 9 anakuja kupata. Ila ukiomba visa mara ya kwanza umekosa, unaweza kuomba visa pili baada ya muda fulani kidogo ukaomba, lakini visa ya mara ya tatu sio hata miezi 6, sio kwamba unaomba baada ya mwezi mmoja, baada ya miezi miwili unaomba tena, kila baada ya mwezi unaenda kuomba tena. No. Kwa hiyo inabidi uchanganye, ukinyimwa ongeza vigezo kidogo au sababu nyingine, omba tena. You never know. Sio crime kunyimwa visa. Kwa hiyo hakikisha ni kwamba unajiandaa. Sa mtu tu mwenyewe kwamba unajikuta kwamba hujajiandaa chochote kile pale, bwana nipe invitation letter, unaingia ubalozini. Unaingia ubalozini kwa lengo nadhani kwamba mimi nikifika tu pale ubalozini, oh, mimi ndege hiyo hapo, safari hiyo hapo imefika. Unadhani kwamba tu ukifika tu pale ubalozini, ndege hiyo hapo, safari hiyo hapo, Marekani hiyo hapo. Unaona? Ni vitu ambavyo vya kuvizingatia sana. Ni vitu vya kuvizingatia kwa asilimia kubwa hivi vitu. Kama ukiwa umeomba visa ni kuvizingatia sana. Ni vya muhimu sana, vya muhimu sana. Kama umepewa visa, yes, ni vizuri, lakini usianze kushangilia kila dakika unapost kwenye makundi, bwana mimi nimepewa visa Marekani ndio ya kwangu, hivi na hivi, kabla hujasafiri. Ni vizuri, lakini kuwa makini sana kuanza kupost kila sehemu baada ya kupata visa. Yes, kuna watu wa karibu unaweza wakajua, lakini sio kwamba sema unaweza kupata kabla hujapanda ndege. Kwa sababu gani? Unaweza ukapanda ndege ukafika Marekani na ukazuiliwa kuingia Marekani hata kama wewe una visa sahihi. Yes, umepewa visa. Yes, umepanda ndege. Ukifika Marekani at the port of entry, airport ya kwanza, yule ambaye tunaita ni Customs and Border Protection Officer, CBPO, ambao ni watu wa immigration, ana uwezo wa kukuzuia usiingie katika nchi kama kigundua, hata kama una visa, wewe ulikuwa una malengo ya kuja kukaa Marekani na kubaki mundani. Kwa mfano, umeomba visa pale ubalozini, umesema nakuja kutembea au nakuja kwenye harusi ya mtu fulani, nakuja kukaa siku 10, narudi nchini kwangu. Unafika pale airport ya kwanza, labda ni New York, unaambiwa harusi iko wapi? Bwana, harusi inaenda Missouri, kuna mtu anafunga ndoa, ni kaka yangu, ni dada yangu, naenda kwenye harusi yake. Sawa sawa, harusi ni tarehe ngapi? Hujui hata tarehe.
Inafanyikia ukumbi gani? Unaweza kujua hujui jina la ukumbi, sawa. Mji gani? Hujui mji, unajua tu jimbo. Nani ambaye anafunga ndoa? Fulani bin fulani, tupe namba yake ya simu. Anapigiwa simu, bwana mambo vipi? Habari, anapigiwa simu hapo na nani na officer. Unasikia harusi yako ni tarehe ngapi hivi? Sasa mimi mbona sifungi ndoa? Mimi sina mpango wa kufunga ndoa. Kumbe ni uongo. Pale pale unajua umedanganya, unapandishwa ndege return katika nchi yako. Umekuja pale umeambiwa wewe uliomba visa, ukasema unakuja kukaa siku 10. Unafika pale airport unaambiwa, hey, so how many days are you staying here? Maybe a month. Unaongeza siku. Anaweza akajua kwamba wewe lengo lako hujijui, anaweza kurudisha. Kumbuka ukija pale airport, kama ulisema unakuja unakaa siku 10, sema siku 10 zile zile. Hata ukisema unakaa siku moja, watakugongea miezi 6 ya kukaa Marekani. Kwa hiyo regardless uliomba visa ya siku ngapi, utakuwa uko eligible, unaruhusiwa kukaa siku 1, siku 2, siku 3 mpaka miezi 6 ndio maximum ya kuwepo Marekani. Na hiyo inakuwa updated kuna kitu kinachoitwa arrival form ambayo ni I-94, ni I-94. Ukienda kwenye mle ile system ukaingiza jina lako, ukaingiza passport number yako, uliingia lini Marekani, itakwambia wewe tarehe yako ya kuondoka specific ni lini kuondoka Marekani. Kwa hiyo usianze kupost, usianze kuwatambia watu. Kuna kamati ya roho mbaya katika hii dunia ndugu. Unashangaa mtu kabla hujafika huku wameshapiga simu tena ubalozini, bwana huyo mtu amesema kwamba anaenda kwenye harusi, hamna harusi, amewadanganyeni huyo mtu. Au mtu anasema huyo amesema anafanya kazi hapa TRA, huyo hafanyi kazi hapa, hizo document za uongo. Wanakuchinjia baharini, watakuita kama hujasafiri, wana deny au wana notify huku. Ukifika tu Marekani wanakupiga nyundo, unarudi nchini kwako. Kwa kuwa makini sana ukiomba visa na kupata, wewe waambie watu tayari umeshaingia katika ardhi hii, ndio unaambia tu bwana, sasa hivi nipo hapa sehemu fulani, ili usiweze kuwatambia, kwa sababu kuna watu wengine hawataki kuona mwenzake amenufaika. Yaani wewe akikuona wewe unashangilia tu kidogo kama hivyo, yeye kwake ni maumivu makubwa mno. Hataki kuona mwenzake amenufaika, hataki kuona mwenzake amefurahi, hataki kuona mwenzake amefanikiwa. Kwa hiyo kuwa makini unapokuwa na safari, marafiki zako ni kina nani? Na sio tu kwenye safari, katika maisha mafanikio, yes, inabidi uwe na trusted people katika mazingira haya hapa. So umepata tu leo bwana kwenye kundi, bwana mtanitambua sana sasa. Anasubiria tu mtu anaanza, bwana huyo mtu huyo anashabikia Hamasi huyo, anatumia watu taarifa. Kumbe kwenye makundi ya WhatsApp wewe ndio unashabikia Hamasi, wanajua wewe ni mwenzao. Kumbuka Marekani Hamasi wamesha kama ni kundi la magaidi. Mtu akuchomewe ni memba wao, inakula kwako. Kwa hiyo ni kwamba kuna vitu vingi ambavyo vya kuvizingatia ili kuweza kuhakikisha kwamba unaomba na unapata hizi fursa au ukipata visa kuzifanyia kazi ipasavyo. Najua ni maelezo marefu sana, lakini nataka kuepusha wewe na makosa mengineyo ambayo unakutana nayo. Kuna watu wengineo unakuta kwamba wenyewe ni content creators. Weka mazingira zile content zako convert ili ije kuwa kama kampuni. Kwa mfano, unapomchukulia kama nani Nanauka kwa Tanzania, amefanya content nyingi, amekuwa public speaker, ametengeneza kampuni, amepublish vitabu. Obvious kwa chini masuala ya bank statement na mambo ya kampuni yake, lakini tayari amejiestablish katika mazingira yale pale. Kwa hiyo wewe kama ni YouTuber, kuachia YouTube yako isajili iwe kampuni. EBM Scholars ni YouTube, lakini ni kampuni inafanya mambo mengine zaidi ya kutengeneza tu video za YouTube. Nina publish vitabu. Hata kama ndio usiponunua kitabu, inakuongezea credibility unapoenda kwenye macho ya watu kuona kwamba bwana, sasa mimi naenda narudi kwa sababu ni publish author, mimi sijui ni hiki, mimi ni hiki, mimi ni hiki. Ukiachilia mambo mengine, kuachilia mambo kuhusu na kampuni, vile vile mimi na NGO. Fungua NGO, fanya majukumu mengine ya kijamii. Kama unajua kabisa kwamba mshahara wako sio mkubwa sana, inakusaidia bwana, mimi vile vile Ni CEO wa kampuni fulani, wa NGO fulani, tunadili na hivi, tumepartner na USAID, tumepartner na watu gani, itakusaidia. Wewe ni mwanafunzi wa chuo kikuu, anza kujijengea profile lako in a professional way. Fikiria mbele zaidi, sio tu kwamba unaishia tu kwamba bwana, nimemaliza chuo na kupata ajira. Kuna maisha mengi zaidi ya ajira. Kuna mambo mengine inabidi ujenge profile lako katika mazingira ambayo yanaepukika. Kwa hivyo ni vitu vya kuvizingatia sana ndugu wadau, tunapozungumzia suala zima la kuja ughaibuni. Tutakuja kuzungumzia vile vile jinsi gani mtu akija kwa njia ya kutaka kuja kusoma huku inakuwaje student visa, unaombaje vyuo vikuu, unaombaje, iwe ni community college, iwe ni 4-year college, iwe ni masters, iwe ni doctorate. Maisha yanakuwaje baada ya kugraduate? Hii ni system inakuwaje kama international student, maisha yanaendaje kwa ujumla wake, ili uweze kupata hiyo. Ukitaka kuja kushangilia maisha yako hayo hapo, iwe kitu kama cha namna hiyo hapo. Lakini vile vile ni kwamba nimeshazungumza, ukiomba visa, ukinyimwa visa, sio crime, sio crime. Jipange upya katika mazingira hayo hapo. Punguza udaku, punguza udaku, punguza muda mwingi kutumia kwenye social media. Tumia social media katika advantage yako, tafuta resources, vitu ambavyo vinaweza kukusaidia vile vile. Sio masaa yote wewe ni hayo hapo tu, ni kwamba kuongea na watu, kushinda fulani kafanya nini, fulani kafanya nini. Kama unataka kusoma pale, unataka kufanya biashara, tafuta resources, tafuta information ya vile vitu ambavyo unaona vitakuwa na msaada kwako. Na mwisho kabisa ni kwamba kama wewe ndio unajiandaa na safari kuja Marekani, umefanikiwa, Mungu azidi kukubariki, jiandae kuanza maisha mapya ya Marekani. Asante sana, asante sana, Mungu azidi kukubariki.